Barua hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikielekezwa kwangu kama Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inahusu uteuzi wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na imeandikwa ifuatavyo: Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 51 ibara ndogo ya pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kushika madaraka yake ndani ya siku 14 atamteua mbunge wa kuchaguliwa kutoka katika jimbo la uchaguzi anayetokana na chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, au kama hakuna chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, basi atateuliwa anayeelekea kuungwa mkono na wabunge wengi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, waziri mkuu atakayeteuliwa hatashika madaraka hayo hadi uteuzi wake uwe umethibitishwa na Bunge kwa azimio litakaloungwa mkono na kura za wabunge walio wengi. Hivyo, kwa kutekeleza matakwa hayo ya katiba, nimeteua Mheshimiwa Naomba nirudie hapo. Mheshimiwa Rais anasema, anatuambia sisi wabunge, hivyo kwa kutekeleza matakwa hayo ya katiba nimeteua Mheshimiwa mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa Waheshimiwa, naomba mumpishe Waziri Mkuu pendekezwa ili aje kwenye kiti chake hapa. Naomba tutoe njia. Naomba tutoe njia hapo. Na waheshimiwa wapambe tumsindikize mheshimiwa, tumsindikize Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumlete hapa mbele. Tusimzuie njia, tumpishe hapo. Atapigiwa kura, najua. Tumsogeze angalau hayo viti vya mbele mbele hapa. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo nawaomba tukae waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta jina la Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa, ili uteuzi wake uthibitishwe na bunge tukufu kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.